Zaidi ya wananchi 44,000 wamepatiwa huduma za matibabu ya kibingwa bure katika kambi maalum ya afya iliyofanyika jijini Arusha, ikiwa ni hatua ya kusogeza huduma za matibabu ya kibingwa karibu na wananchi na kupunguza changamoto za gharama za matibabu. Kambi hiyo imehusisha huduma mbalimbali ikiwemo uchunguzi, vipimo vya maabara na mionzi, dawa, upasuaji pamoja na matibabu ya magonjwa ya moyo, figo, watoto, wanawake na uzazi, mifupa, macho, masikio, pua na koo, ngozi, afya ya akili, kinywa na meno pamoja na uchunguzi wa saratani. Akizungumza mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Paul Makonda siku ya leo na waandishi wa habari, amesema mafanikio hayo yametokana na ushirikiano wa wataalamu wa afya, viongozi na wadau mbalimbali walioungana kuhakikisha wananchi wanapatiwa huduma bora bila kulazimika kusafiri umbali mrefu kutafuta matibabu.
Idadi ya wataalamu 520 ambayo ndio iliyofanya kazi kuanzia madaktari bingwa, madaktari, wauguzi, manesi kwa takribani ya siku 8 wakifanya kazi katika uwanja wetu wa Sheikh Amri pale usiku na mchana, takribani watu 520, na yote ni zao la kazi kubwa mlioifanya wajumbe wa kamati mkiongozwa na ndugu yangu hapa RM wetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana na kuwapongeza sana. Jimbo letu la Arusha, eneo mojawapo ambalo tumetamani kuliangazia ni eneo la kurejesha tabasamu kwa Watanzania wanaoishi katika jimbo letu kwenye sekta ya afya, tukifahamu ya kwamba watu wengi wanaoishi katika mazingira magumu, wengine wajane, wengine yatima, wengine wanahitaji kuguswa na kushikwa mkono, wengine wazee, wengine ni watu sio kwamba ni mjane wala ni mzee, lakini changamoto tu ya maisha imemfanya asio na uwezo wa kwenda hospitalini kupata matibabu yanayostahili. Na matibabu haya si tu yatafanyika kwa wale ambao wametoka jimbo la Arusha mjini, la hasha, hata waliotoka Kilimanjaro, waliotoka Manyara, waliotoka Kigoma na maeneo mengine wakaja kwetu Tanga, tutahakikisha kwamba kila rufaa iliyoandikwa, kila hospitali aliyopangiwa mtu kwenda, tunampeleka. Tutampeleka kwa kuiomba hospitali tushike mkono, tutampeleka kwa kutumia hiki tulicho nacho kidogo, kwa namna yoyote ile tutamshika mkono huyu mwananchi ili aweze kurejeshewa tumaini na furaha ambayo Mungu amekusudia kupitia nafasi hizo. Kwa sisi kwa upande wetu, nikiwa kama mbunge na timu yangu, tumeona hawa wananchi 258 wote tuwapeleke kwenye hatua ya pili ya kwenda kufanyiwa operation.
Madaktari walioshiriki katika kambi hiyo wamesema wataendelea kutoa huduma kwa moyo wa kujitolea na kuhakikisha wananchi wanapata matibabu yanayostahili, huku wakisisitiza umuhimu wa wananchi kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara ili kubaini magonjwa mapema.
Kwanza itakuwa ni hospitali ya Kaloleni, sehemu ya pili itakuwa ni hospitali ya halmashauri ambao maarufu kama Njiro, na sehemu ya tatu itakuwa kituo cha afya Levolosi. Kwa katika wote hao tutawa group na watapata huduma ipasavyo, na kupitia mwenyekiti tumesharatibu namna ya kupata madaktari na tutakuwasilishia, na kwa jinsi ambavyo hujaivunja kamati yako hii, tutaendelea kushirikiana hata kama haupo, kwa sababu tunatambua Mheshimiwa Rais amekupa majukumu mengi na makubwa. Kwa hiyo hii kazi umetukabidhi, tutahakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu ipasavyo, lakini pia hatutaruhusu kulalamikiwa kwenye baraka ya kubwa namna hii.
Niseme waziri, kazi yako ni kubwa, Mungu akubariki sana. Kuna wananchi wengi wanaumia. Ilifika mahali nikaona kumbe mimi ni muuguzi, lakini wananchi wengi wanafia majumbani. Kwa kazi hii Mungu aendelee kukubariki, na nakuahidi kwa 100% tutaendelea kuhudumia Watanzania kwa moyo.
Naye mmoja wa wananchi walionufaika na huduma hiyo hapa anazungumza huku akishukuru serikali.
Kijana aliyonileta na pikipiki, natoa hivi 5,000 nimpe nauli, akaniambia mama, nenda kanywa maji. Nililia, sina msaada wowote. Mimi hapa nilivyoona hata mwanga, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuja hata hamna msaidizi yoyote, sina msaada wowote. Yaani sijui nimpa Mungu nini, mimi sina cha nalia kwa sababu kama nimepata kijana kama huyo ameshanisaidia hivi, naona jicho. Yaani sioni kitu kichafu.
Unachopewa ule au nini? Yeah. Sasa hivi namshukuru Mungu, naweza kuweka shindano nishone nguo yangu nitavaje. Unavyoona hii nguo hii, huyo kijana amenivalisha juzi alivyonileta hapa, sijui nitafanyaje mimi. Mungu ndo anajua yote. Shukurani yangu iko kwa Bwana. Hata kule yenyewe yani.
Kambi hiyo ilishirikisha taasisi mbalimbali za kiafya ikiwemo Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Taasisi ya Mifupa Muhimbili, Hospitali ya Benjamin Mkapa, KCMC, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha, Hospitali ya Seliani, Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe pamoja na hospitali nyingine za mkoa wa Arusha. Katika kambi hiyo, jumla ya wataalamu 720 wa afya wakiwemo madaktari bingwa, wauguzi na wataalamu wengine walioshiriki kutoa huduma kwa wananchi kwa siku 8 mfululizo. Baadhi ya wananchi waliobainika kuhitaji matibabu zaidi kupewa rufaa kwa ajili ya kuendelea na matibabu katika awamu ya pili. Wagonjwa 172 kati ya 258 waliopewa rufaa wataanza kupatiwa matibabu huku wengine wote wakitarajiwa kupatiwa huduma kwa ukamilifu. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini amesema kuwa kambi hizo zitakuwa endelevu ili kuwafikia wananchi kwa urahisi. Nikiripoti kutokea mkoani Arusha, mimi ni Pendo Gordon, SQF TV.